Bwana, leo tumefanya jitihada kama sisi Fox TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za katika maisha, ili mradi tu mambo yakawe sawa. Unajua katika jamii za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea ambayo huwezi kuyaona, lakini sisi Fox TV tunayachimba na tunayaonyesha katika jamii kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea vinashangaza na vinafundisha. Kwa hiyo leo tupo huku kusini, maeneo wanapaita Masasi. Masasi ni mjini, Masasi mjini huku. Sasa hatutuambia hapa mdada ilikuwaje, tumeambia tu bwana kuna mtoto, kuna mkaka wa miaka 28 lakini matendo yake ni kama mtoto. Anaishi na huyu mdada sasa hivi takriban sijui siku ngapi au muda gani, watatuambia wenyewe. Sasa ilikuwaje? Tumsikilize hapa moja kwa moja dada yetu hapa. Dada, habari?
Habari nzuri.
Kwema?
Ah, nashukuru kwema, sijui nini huko.
Salama kabisa. Tungependa kufahamu unaitwa nani dada yetu, na labda mama nani, tufahamu pia. Tumefahamu tu kijana na miaka 28, tumeambiwa kijana wa miaka 28. Tujua wewe pia.
Kwa majina naitwa Nipa Ekete. Mimi ni mkazi wa huku Masasi kama ulivyosikia. Mimi ni kweli nimepitia changamoto nyingi. Changamoto yangu mimi ni mama mwenye watoto wawili mapacha ambaye nimeolewa na mme wangu. Nilikaa takribani ya miaka kwanza 10 sijabahatika kupata mtoto. Kwa sikupata mtoto yule pale mme wangu katika kuishiishi kwetu, Mungu akajalia kama miaka 10 hiyo tukaja nikapata watoto. Lakini nimepitia changamoto nyingi sana, tena changamoto kubwa sana kwa kweli. Kama sio mstahamilivu huwezi kuishi, kwa sababu mimi nilikuwa nachukiwa na mawifi, wakwe na kila kitu. Tulia kwanza, umenielewa? Nilikuwa nachukiwa na wakwe, mawifi na kila kitu, lakini mimi pia nilifanyaje? Nilistahimili kwa sababu mume wangu nilikuwa nampenda. Lakini sasa changamoto hiyo nilopitia, yani kuna mambo mengi tena ananiumiza, yani mpaka kufikia hatua mimi kumchukua huyu kijana kuishi naye na mpaka hivi leo, kutokana na hiyo changamoto. Mimi mume wangu tumeanza maisha magumu sana, tena maisha ya shida, tena nahangaika, mimi nahangaika, naenda narudi, mume wangu anakuja, mimi yani kwamba anakubali ni saa nyingine tunakula laka hii moja, lakini yote nimestahimili kwa sababu mume wangu nampenda, umenielewa? Kweli tumeishi, Mungu akajalia, baadaye tukaja tukafanikiwa. Mimi na ule mwanaume, mimi nahangaika, yani kutwa nzima, saa nyingine nahangaika, yeye anahangaikia huku, mimi nahangaikia huku, lakini tumeweza kufanikiwa. Katika kufanikiwa baadaye mimi mume wangu tukapata, Mungu akajalia tukajenga nyumba yetu. Baada ya kujenga tumekaa, katika kukaa nikaja Mungu akajalia pia, baada ya kupata hiyo nyumba Mungu akajalia nikafanikiwa kubeba mimba na nikajifungua watoto wawili mapacha, wa kike na wa kiume. Lakini mapacha yao baada ya kujifungua, mume wangu kanisumbua sana, nimehangaika sana kutafuta kizazi na mawifi na wako. Baada ya kujifungua watoto wao, mimi mume wangu kaja kanitelekeza, baada ya kuona yeye ameshafanikiwa. Tumehangaika kwamba shida nini nini, karaha hivi. Leo tumepata hali kuwa nzuri, na mimi Mwenyezi Mungu kajalia dua langu kalitakabalia. Mimi baada ya kupata watoto wawili, mume wangu na baada ya kupata pesa kaniona mimi sie, hakujua kwamba mimi ndo nilohangaika naye na nilopambana naye. Umenielewa mtangazaji? Kweli mimi katika kuhangaika, yeye baadaye sijui kama kapata mwanamke sijui vipi sielewi, lakini kuna watu wakawa wananiambia mwenzio kwa sasa hivi mume wako kakubadilikia, lakini mimi nikasema kutokana nampenda, ngoja kidogo mtangazaji, kama ushanifahamu, kutokana na mpenda, acha nifanyeje, mwache aende arudi. Kuna saa ingine anaweza akakaa wiki nzima nyumbani arudi hivyo yani, ushanifahamu. Sasa nikakaa mimi nikastahimili, kwa sababu najua nitafanyeje, sababu mimi mpaka nilikuwa mimi mwanamke ndo mimi, yani sipendwi na wifi, sipendi yani kwamba mpaka yeye mwenyewe mwanzo akananithibitishia mimi nilokuwa ni mimi, umenielewa? Au mawifi
Yaani mawifi wanakuchukia, lakini umewaletea pale watoto ambao walikuwa wanawataka.
Ehe, kwa sababu walikuwa wananichukia na ananiambia wewe achana nayo tasa, achana naye huyo azaa, yani maneno kibao. Nadhani unajua changamoto za mawifi, umenielewa?
Basi lakini yote mimi nikafanyaje? Nikastahimili. Mume wangu tukwani tunaenda vizuri. Sasa cha kushangaza nimebeba ujauzito. Kubeba ujauzito na kuja kujifungua mimi. Nimezaa, Mwenyezi Mungu ajalia mimi nimezaa watoto wawili wa kike na wa kiume, ambaye watoto wao wanaitwa Kausar na Faisal. Umenielewa? Baada ya kujifungua kile alichokuwa anachokitaka si ndio hicho? Ndio tukae sasa tupange maisha tufanyeje? Ndio kujifungua ndo kama nimejaribia, yani paka najuta, paka nikikaa nilikuwa nasema paka najuta. Umeelewa? Ndio bwana yule alivyokuja kunibwagia mimi watoto, alivyomaliza akatokomea, mpaka ninavyokuambia hivi sasa sijui yuko wapi. Kaniacha na watoto, mimi ninahangaika kuhangaika pale kwa wakwe zangu nilipokaa, mimi ikabidi nifanyaje? Nimefukuzwa mimi kwenye nyumba kama mbwa. Unajua kama mbwa, yaani mtangazaji, inaniuma tena inaniuma sana, kwa sababu mimi ndo nilohangaika pale, umenielewa? Mimi nimehangaika, nimepapatika. Leo huyu mtu anakuja na kufukuza kama mbwa, wananicheka mimi mawifi, sina raha, sina hivi. Sasa nikiangalia yote ya nini, umenielewa? Nikasema basi wacha nifanyeje, nikaanze maisha yangu.
Sawa. Yaani tunachotaka tufahamu kwamba huyu kijana ambaye tunaonekana hapa na matendo yake ambayo kidogo na sio yenyewe yanakushangaza, wanasema ni kama mtoto, lakini umri wake ni miaka 28. Ilikuwaje umempata na alikuwa hivi hivi au ilikuwaje mpaka yeye yupo kwenye situation kama hiyo? Jamii inayokuzunguka inashangazwa na hiki kitu.
Sawa, ndo huko nilikuwa nakuja. Yaani baada ya kutoka pale mimi nikaanza biashara ndogo ndogo. Nilikuwa nimechukua mwenyewe mboga mboga, nauza mboga mboga, nafanyeje, nafanya biashara. Kwa bahati na huyu hapa alikuwa na mwenyewe anafanyaje, ana biashara zake. Hapo ninapofanya biashara na yeye alikuwa anauza mwenyewe karanga karanga hizi nini. Ushanifahamu, alikuwa na kimeza chake. Kwa na kimeza na mimi nikaa nimeweka biashara pale. Kwa hiyo biashara kusema kweli alikuwa ananisaidia.
Nataka kula,
Subiri basi kwanza, ngojea.
nataka kula.
Ngoja ngoja nitaenda kukupa. Subiri.
Utaenda kunyipa?
Umenielewa? Basi kwa sababu yeye anafanya biashara pale na mimi nafanya biashara pale. Mimi nikikaa pale nikimaliza, saa ingine unakuta biashara ngumu. Mimi si yani pale nakaa nauza biashara, sina hata mia. Huyu hapa unavyomuona ananisaidia, saa ingine unakuta ananipa pesa, mimi naenda nyumbani kwa sababu watoto nilikuwa nao mimi mwenyewe nahangaika nao, anachokipata ananipa. Sasa nikajifikiria huyu mtu aina gani? Umenielewa? Japo yeye umri wake mdogo, mimi ni mkubwa, lakini kusema kweli alikuwa ananisaidia. Umenielewa? Baada ya kuwa ananisaidia, ikabidi basi na mimi nianze mahusiano naye.
Wewe una miaka mingapi mpaka unasema yeye ni mdogo wewe mkubwa?
Mimi hapa nina miaka mpaka sasa hivi nina miaka 35. Ehe. Kwa hiyo yeye hapo mpaka dakika sasa hivi ana miaka, yani imempita kama miaka kama 14 hivi.
Nataka kula.
Anakunong'oneza nini?
Ananiambia anataka kula, maanake mpaka sasa hivi bado sijaenda kupika, maanake nishazoea ile saa 7 tu nampikia anakula.
Ehe, baada ya hapo ukamwona ukaamua kuishi naye, kuwa na uchumba naye na maana. Ehe, lakini ulivyojua kwamba huyu umri wake ni mdogo, lakini kutokana na kusaidia majukumu pale ukaamua kuulizia kuwa naye. Alikutongoza kwamba bwana anakupenda au wewe ndio ulimshawishi?
Yaani kusema kweli, kwa sababu yeye alikuwa ananisaidia mimi, umenielewa? Baada ya vile, kwa sababu na mimi mwenyewe ndo nishakimbiwa, na mimi binadamu nakula na shiba, unajua katika nini, japo sijafikia umri huo kuwa labda mtu mzima, hata mimi mwenyewe pia na matumaini, na mimi nishakimbiwa. Na yeye huyu alikuwa ananisaidia kusema kweli, yani kwa ishara, yani sijui hata nisemeje, mtangazaji, nadhani unajua mwenyewe kwamba panapo mwanamke na mwanaume, nadhani kuna mazingira fulani ambapo mkikaa huku mnasaidia, na mtu hawezi kukusaidia hivi hivi, kusema akusaidie eti mtu akupe vitu vyake afanye.
Unajua kabisa huu ni upendo.
Ehe, yani kwamba mtu unajua kabisa mtu anakusaidia kwa nini? Kwa upendo. Lakini kwa upendo ule basi
Hii hapa ni juisi. Ni juisi.
maji.
Nataka juisi.
Ngoja nitakununulia, umesikia?
Unaninunulia na kachori.
Sawa, nitakununulia.
Anataka na kachori.
Na kacho siachazo nishazoea kumpa vitu ile vya kumnunulia nini, kazoea.
Haya, sawa, tuendelee na hiyo.
Ushanifahamu? Kwa maana inabidi yeye akanambia, bwana sikiliza, mimi najua kwa sababu mazingira nilikuwa nikikaa, yeye alikuwa anajua mimi sina mume. Kwa sababu si ndio nimetelekezwa, nimeachwa na mimi nilikuwa sisemi kama nina mume, kwa sababu naweza nikasema nina mume, kumbe nina mume, yani nina mume jina, nina mume hewa.
Kwani alikupa talaka?
Mimi hajanipa talaka, kanikimbia, na mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia sijui yuko wapi, na sina ugomvi naye, sijawahi kumkera, yani sijui kama kalogwa au vipi, mimi sielewi.
Ulipeana talaka?
Umenielewa? Basi baada ya kuishi huyu kukaa naye, basi inabidi tumeanza uhusiano wa mapenzi. Katika uhusiano wa mapenzi mimi nikakaa naye.
Katika kukaa naye kuishi naye naishi naye, ndio watu sasa wanaanza, oh, sijui hivi maneno. Yeye alipokuweko huko anajua yeye mwenyewe. Nasikia ndo kapata habari, watu wamempelekea habari. Mimi sikuwa ananipigia simu, ananiambia halo, na hizo habari zako kwa taarifa yako ninazo zote. Nasikia kuna mwanaume umemchukua mtoto mdogo, na sasa nitakufanyia kitendo, yani utonisahau maisha yako. Umenielewa? Nikamwambia nifanyie, kwa maana wewe ulivyotaka ulivyoniacha ulikusudia mimi niadhirike au mimi nidhalilike. Mimi siwezi kudhalilika. Umenielewa? Kwa sababu wewe ulivyoniacha mimi umeniacha mzima, nina mikono nina miguu. Wewe leo hii unakuja hujui watoto wako wanakula nini, hujui watoto wako wanaendaje shule, hujui watoto wako wanapitia changamoto gani, na mimi mke wako wa ndoa unanikimbia, alafu unaniambia eti kwamba nitakufanyia vitendo. Nikamwambia wewe fanya, mimi siogopi. Kusema kweli nilipata ujasiri kwa sababu mimi nilikuwa naishi naye, yeye ndo ambaye yeye ndo faraja ya moyo wangu. Alafu yule yule mtu wa faraja ya moyo wangu anakukimbia hata kama wewe unafanyaje? Eh? Mimi nimepata ujasiri nikamjibu nikamwambia fanya unachokijua, mimi huu siachani naye na popote nenda. Kwanza kwa sheria yetu ya dini ya Kiislamu kwamba wewe ukiondoka ndani ya miezi 3 mimi sio nini? Sio mke wako.
Mimi mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe.
Na mimi nakupenda.
Asante.
Ushanifahamu? Basi kwa sheria yetu ni, lakini sasa kutokana na nini, mimi yule mume wangu bado nampenda na najipa matumaini siku yote atafanyaje? Atarudi. Watu wamenishawishi nenda kamshtaki, sijui nenda baraza, sijui BAKWATA huko, sijui wapi wapi, lakini nikasema nini kujisumbua? Mimi nina nguvu zangu, acha nipambane. Yani mambo ya kuhangaishana nini? Mimi sijui kaenda wapi, si ndio? Mimi sijui kama kaenda kutafuta maisha au kafanyeje, atajua yeye mwenyewe. Lakini watu wanasema kwamba yupo na wanamuona na anahangaika na ana maisha yake na ana mwanamke wake. Umeelewa? Mimi siwezi kulilia mapenzi, na mimi mwenyewe bado ninadai na damu unachemka. Sijui umenielewa mtangazaji? Damu unafanyaje? Inanichemka. Siwezi kulilia mapenzi. Mapenzi yapo. Kuna leo, kuna kesho. Yaani watu Waswahili wanasema vipi? Anayekushinda kwa tonge, mshinde kwa kutoelea. Sijui umenielewa? Kwa maana yeye akaona mimi labda atavyoondoka mimi atanikomoa, nitanyanyasika. Mimi sijanyanyasika. Mimi nimepata mwenzangu tena bado mtoto mdogo mbichi. Sijui umenielewa? Tofauti na yeye.
Sasa haya, sasa baada hapo akakwambia atakukomesha. Sawa, kikawaje? Ulimwambia ambao ni mpenzi wako mpya, ukamwambia bwana, mume wangu wa zamani, na alijua kabisa kwamba wewe na mume wako alikukimbia. Yani hivyo vyote tunataka tufahamu. Na baada ya kumwambia kwamba bwana, umetafutwa na mume wako wa zamani, ilikuwaje?
Mimi kusema kweli mwanzo mimi sikumwambia. Kwa sababu gani? Mimi walivyoondoka ilipita kidogo muda. Na mpaka mwenyewe nikanishajishukuru. Umenielewa? Mimi huyu sikumwambia kama mimi nina mume nina hivi. Ushanifahamu? Hata mimi mwenyewe nilishindwa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nampenda. Kwa hiyo niliweza kama ningemwambia vile ingekuwa changamoto. Kwa kusema kweli mimi sikuwahi kufanyaje? Kumwambia, kwa sababu najua hata nikimwambia na huyu ambaye ndio mtu ambaye msaada wangu na faraja yangu, naye anaweza akafanyaje akanikimbia na mtu mwenyewe hayupo. Si ndio? Kwa hiyo swala hilo sikuwahi kumwambia. Lakini baada ya kunipigia simu na kunitia vitisho vikali kwamba mimi nitakukomesha na utanijua mimi nani, nikamwambiaje, na mimi fanya unachotaka, mimi nampenda Alaye, Asusai nampenda mara mbili zaidi. Sijui umenielewa? Nikamwambia unachotaka mimi nataka, fanya, sikuogopi, namuogopa Mwenyezi Mungu peke yake, sio wewe. Na kama wewe binadamu kama pua imeinamia chini, wewe utanikomesha mimi, nikajua labda mimi atafanyaje? Atanikomesha, labda atanikomesha mimi, si ndio? Nikamwambia kama binadamu pua zimeangalia chini, unachofanya fanya, mimi niko sawa, kwa sababu mimi sijakukosea, wewe ndio ulionikosea, si ndio? Ehe, kwa maana matokeo yake nikakaa ndo nini mchumba wangu tumekaa ndo namuona hali ndo kama hivyo, akaanza kubadilika.
Akaanza kubadilika.
Kubadilika, anapobadilika mara ndo kama unavyomuona hivyo, mara anakuja mara hivi. Sasa kwani huu vipi? Kwa kusema kweli ikabidi nihangaike naye. Nimehangaika naye, nimehangaika naye. Sasa kuna sehemu moja tumeenda, katika kwenda ndo huyo mtu ndo alokuja kunifafanulia ili kumjua kama ni yeye ndio alokifanya hiki. Yeye kabidi aniambie, wewe kwani huna? Wewe si una mtu ambaye ulikuwa umekaa naye? Yaani kusema kweli katika ile story kama yule mtu kaijua. Umenielewa? Akanambia wewe si una mtu ulikuwa unaishi naye, unakaa naye? Nikamwambia kweli mimi niliolewa, kabidi nianze kumpa. Nikamwambia basi hata usitafute. Si mligombana? Nikamwambia kweli tuligombana. Basi yeye ndo alokufanyia hivyo, na yeye ndo maana akakwambia atafanyaje? Atakukomesha. Sasa mimi ndio cha kushangaza.
Wewe hapo utaninunulia kachori vya shilingi ngapi?
Nitakununulia. Nitakununulia baadaye.
Lakini nataka na juisi.
Umenielewa? Sawa. Kunywa maji kwanza. Kunywa maji nitakununulia.
Hayatoki.
Ushanifahamu?
Wewe hapo unanifungulia.
Ushanifahamu? Basi ndo alivyoniambia hivyo, ndo mpaka hivi leo, toka alivyoniambia nitakukomesha. Baada ya kuwa ndo huyo hivyo, nampigia simu yake simpati, na mpaka sasa hivi ndo napitia changamoto kama hizo.
Kwa hiyo ukamgeuza bwana wako huyu mpenzi wako mpya kuwa kama mtoto mchanga.
Ehe. Kwa sababu mimi nilimtambia na nikamwambia kwamba hivi sasa hivi nina mtoto mdogo, tena ndo kwanza ile, unajua katika maneno, mimi katika maneno ile katika kutambia na tambiana, yeye alikuwa anaongea na mimi nikamtambia, nikamwambia nina mtoto mdogo na ndo kwanza, yani ndo kwanza, yani kwamba nina nusu, unajua katika ile maneno yeye ananipa maneno makali na mimi nikampa maneno makali. Sasa yale maneno yangu ndo ameumba. Kwa hiyo ndo alichomfanyia, kama basi nitakukomesha, kwa maana kama ndo una mtoto mdogo basi lea, si ndo maana yake? Lea. Ndo kweli ninalea mpaka hivi leo na siwezi kumwacha kwa sababu huyu mimi nimemkuta mzima mzima, alikuwa ananisaidia kila kitu kila kitu. Leo hii ana matatizo nimwache?
Sawa. Huyu sasa wakati unaishi naye ndugu zake wanafahamu na situation ya sasa hivi anayopitia, ndugu na jamaa marafiki wa kijana wanasemaje kuhusiana na swala zima ambalo kijana wao amepitia au anapitia?
Yaani kusema kweli, kwa ndugu, mimi upande wa huyu, yani ndugu zake, kwa sababu huyu mwenyewe naye sio mtu wa, yani sio mtu wa hapa tunapokaa, naye mwenyewe kaja, yani yeye kaja huku kutafuta maisha, na mimi nimekuja niliolewa kuja huku kwa ajili ya kufanyaje, ya kutafuta maisha. Kwa maana ndugu zake baada ya kuwa changamoto, mimi naishi nao kwa sababu huyu mwenyewe ana ndugu zake jamaa zake huku. Wale ndugu zake mimi walikuwa wananijua kama yani ndugu zake wa kiume. Mimi nilikuwa nafahamiana nao tu vizuri, wanakuja, tunafahamiana, napika, wanakula. Sijui umenielewa? Ehe, kwa maana hiyo baada kutokea changamoto hiyo pia nashukuru ndugu zake hawajanitupia sana. Tumehangaika mahospitali wapi wapi na mpaka kufikia hapo, mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi mimi niko pamoja na ndugu zake.
Ulienda hospitalini?
Eh,
Wanachoma sindano.
hamna, sikupeleke hospitalini, sikupeleke hospitali.
Nisiendi.
Umesikia? Eh, umenielewa? Yaani kusema kweli ndugu zake mimi mpaka sasa hivi, kwa sababu hata ndugu zake wenyewe pia wamehangaika katika kuhangaika nao wameyakuta kama nilivyowakuta mimi katika kuhangaika. Kwa maana wamesema sasa
Mliwapeleka, mlijaribu kwenda kwenye mambo ya maombi, dua?
yani huyu yalivyotokezea nikajua labda maswala nini hospitali, yani kila mtu alikuwa anasema yake hospitali, tumeanzia hospitali. Hospitali katika kuhangaika ikawa bado, tukawa tunaenda kwenye maombi hayo, kila sehemu unaposikia si maji ya dua nini nachukua nampa, lakini hali ikawa nini, hali bado. Umenielewa eh?
Mume wako huyu alikuwa na mambo ya ushirikina?
Yaani yule pale kusema kweli alikuwa hana mambo ya ushirikina. Lakini unajua binadamu anapobadilika ushirikina sasa hivi unatafutwa, si ndio? Hata mimi nitasema labda sina mambo ya kishirikina, lakini kama nahitaji naweza kuyapata, kwani si pesa yako tu na watu wapo wa kufanya, na mtu anapoamua kukufanyia kukukomesha, si anakukomesha, si ndio? Kwa maana yeye kaenda tu labda kwa watu, lakini yeye mwenyewe kwa ninavyomjua alikuwa hana hayo mambo tena, hana kabisa.
Sawa. Hiki kitu kinaweza kawa ni cha tofauti, watu kidogo jamii wakasema hiki kilikoni. Je, ana utambuzi wa kuelewa akiulizwa maswali?
Kwa utambuzi mpaka sasa hivi ndo yani maswali unaweza ukamuuliza ndio hivyo, sometime anaongea tu vizuri, lakini kuna muda mwingine anakuchanganyia mada, lakini ndo nipo nahangaika naye. Lakini hapo mwanzo sasa hivi pia ana uafadhali, kwa sababu mwanzo yani alikuwa kabisa ni tuseme kama ule zezeta, umeelewa? Yani zezeta kwamba alipata maradhi, alianguka tu ghafla. Kwa hiyo kumchukua akawa kama zezeta. Kwa hiyo nimehangaika hangaika naye ndo au madua nini, yani mpaka kufikia hapo kwamba anajitambua, nipe maji ya kunywa, nipe hichi, lakini alikuwa hawezi chochote, kila kitu mimi ndo nimfanyie, nijue anakoga yani nijue namkogeshaje, nijue namsaidiaje.
Sawa, ngoja nijaribu kumuuliza maswali mawili matatu kama anaweza kanitambua na kanijibu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Eh? Poa kabisa.
Hmm?
Uko poa kabisa? Huyu nani yako huyo ambao umemlalia?
Huyu mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Haya bwana. Tunataka tufahamu kama unaweza kutuambia umetokea wapi mpaka kuja hapa Masasi.
Mimi ndize huyu hapa.
Unaweza ukatuambia labda umri wako sasa hivi kwa sababu Tumeambiwa ni kidogo, ni umri wako ni mdogo kuliko mpenzi wako. Mpenzi wako ni umri wake mkubwa.
Umri
Miaka yako.
sina.
Hmm?
Sina.
Una. Unapenda vitu gani?
Napenda kachori na ubuyu.
Buyu. Ah. Sawa. Tunataka tufahamu huyu mpenzi wako. Tunataka tufahamu una mtoto naye, umeshazaa naye, unatamani kupata mtoto
Mtoto
au ndo mtoto kupata mtoto?
ni sherehe.
Eh? Uelewe, unapenda watoto?
Napenda watoto.
Basi mwambie neno lolote pa mpenzi wako.
Nampenda.
Kingine?
Kingine nataka aninunulie kachori na ubuyu.
Haya, mama watoto wawili mapacha, mpenzi wako anakwambia vitu anavyopenda ndio hivyo, anakupenda na anataka kachori na ubuyu.
Sawa, manake ndo mimi hivi sasa hivi ndo vitu ambavyo ninavyomchukulia na anavyovipenda. Na mimi sitaki nimkere, umenielewa? Kwa sababu unapokwenda hata kwenye pilika zangu nikienda ndo vitu ambavyo ninavyomchukulia. Kwa hiyo ndo maana anasema kwamba kachori na ubuyu, kwamba leo nimepoteza muda sijaenda kufanyaje kuchukua.
Sasa watoto wako hao wanamuonaje sasa? Unalala naye chumbani hivyo hivyo au ipo vipi mabadiliko?
Kulala naye nalala naye kama mpenzi wangu. Mabadiliko sina, kwa sababu unajua mtu unapokuwa naye ukimkuta mzima, basi hata kama akiwa mgonjwa basi ishi naye hivyo hivyo. Kwa maana hata watoto wangu pia wanamchukulia wao kama baba yao na wanamheshimu kama ninavyomheshimu mimi, kwa sababu mimi sasa hivi watoto wangu mpaka sasa hivi wamemaliza darasa la 7.
Watoto wako wana umri gani mpaka sasa? Ina maana wana utambuzi kwamba huyu ni baba.
Wana utambuzi, huyu ni baba na wanamtambua vizuri sana.
Walijisikiaje kumuona baba anakuwa kama wao watoto, au huenda labda baba amezidi kwa zaidi kama watoto?
Hamna, wanajisikia kawaida kwa sababu wao wanajua kama huyu ni baba yao, na hata alivyokuwa nini wakati nampata huyu, na wao pia walikuwa wana akili pia wanajua alivyokuwa nini, kwa sababu walikuwa na mapenzi nao hapo alivyokuwa mzima.
Tuondoke.
Sawa.
Sasa nasema tu tunaenda kuchukua kachori tuondoke.
Ngoja tunaondoka sasa hivi, subiri. Kwa sababu alivyokuwa mzima alikuwa na mapenzi nao. Kwa maana hata wao wenyewe hivi sasa hivi walivyopata matatizo haya, na mimi wanavyoona wanavyohangaika, na wao pia wanafanyaje, wanamthamini kama baba yao kama kawaida. Ndio.
Sawa, unamwambia nini sasa huyo mume wako ambaye alikutelekeza, hajakupa talaka, lakini amekufanyia kitendo ambacho sio kizuri? Huenda sio kwako kizuri, lakini kwa kijana hapo pia ni ikawa sio kizuri zaidi, imekuwa ni too much, kwa sababu yeye ndo kaathirika zaidi kuliko wewe ambaye ndo mtenda. Unamwambiaje huyo mwanaume huko alipo, kwa sababu haumpati hewani?
Nataka kulala.
Yaani ninachomwambia tu kwamba atizame, awe na huruma. Kwa sababu gani? Mimi mpaka kufikia hatua nilofikia hivi, mpaka kuchukua mtu mwingine, yani yeye ndo alosababisha.
Nataka kulala.
Alafu akumbuke kwamba mimi ameniachia kwamba maumivu mazito sana, na mimi nisingefikia hatua kuchukua mwanaume mwingine, sema na yeye mwenyewe alivyonitelekeza. Hana salamu na mimi, hana kalamu na mimi, na sijui nini kilichomfika. Kwa hiyo ninachomwambia tu kwamba anachokifanya sio kizuri. Yeye afanye, amwachie tu mtoto wa watu, kwa sababu yeye sio sababu. Sababu kama ni sababu ni mimi, basi kama kunitesa anitese mimi, asimtese mtoto wa watu, kwa sababu yeye alikuwa hajui chochote. Mimi ndo ambaye nilomsababisha yeye. Kwa hiyo mimi ninachomwambia, kama kunitesa, kama kunisumbua, anisumbue mimi, asimsumbue mtoto wa watu, amwachie.
Mimi nalala.
Mimi nipo tayari kufa kwa ajili ya huyu.
Nataka kulala.
Haya bwana, kijana anakusumbua hapa, anataka kulala na wewe upo kufa kwa ajili ya huyo. Huko alipo huyo mume wako, na sisi tunaomba hapa bwana, hebu muonee huruma huyu kijana, sio mwenye makosa na hayupo mwenye makosa zaidi hapa. Kitu kinacho na nini kwamba ni ustaarabu tu, fanya watu waendelee na maisha yao, na wewe uchukue hatua zingine kama masuala ya kusuluhisha ndoa, kukaa kama familia mkajenga, si ndio hivyo? Upo tayari kurudiana na mume wako akijitokeza akitaka kuyasuluhisha mambo?
Mimi sipo tayari, kwa sababu kama ameweza leo kunifanyia haya na nilikuwa naye na kaondoka, Na hakujali, hakuthamini kama mimi nilipitia changamoto gani, na mpaka hivi leo kujali. Mimi siko tayari kurudiana naye, na nakwambia tu mtangazaji, na huko alipo ananisikia na azidi kunisikia, sipo tayari. Mimi ninachohitaji arudi anipe talaka yangu, na hivi ninavyokuambia, yani kwamba mimi huyu ndo ninaye, yani ninaongea hadharani na ninasema kabisa, yani mimi huyu ndo nitakuwa naye na ndo nitaishi naye. Kama anataka basi aniue na mimi. Lakini kusema eti suluhu la kumweka huu zezeta, labda anajua mimi nitamkimbia. Mimi siwezi kumkimbia. Nimemkuta mzima na nitaishi naye na hivi alivyo, na nitakaa naye mpaka mwisho wa hatima yangu.
Sawa. Basi asante kwa kuwa nasi hapa na kukubali kuongea hili jambo, kuweka hadharani, kwa sababu jamii kidogo imeonekana kidogo wanawashangaa kwamba kijana mbona amebadilika hivi, kwamba watu wakahisi kwamba wewe umemloga kijana awe akupende wewe tu. Watu wanasema wanaweka limbwata, wakajua kama limbwata, kumbe kuna kitu kingine ambacho kinaendelea nyuma ambacho watu hawakifahamu. Jamani, jamii ambayo ilikuwa wanamchukulia tofauti dada yetu hapa, ni kwamba story ndio ipo hivyo. Kwa hiyo tujue jinsi gani ya kumsaidia na kumwombea kwamba bwana huyu kijana akae sawa. Sawa. Unaweza ukashare hii video na kusambaza zaidi ili huyo mwanaume himfikie au hiyo familia iliyofanya hii ilisababisha mambo hiwafikie na watu wapate kuelimika kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Hii ni Fox TV.